Vipi mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, huku taarifa tulionayo hivi sasa inaeleza kwamba huenda mchezaji Guido Rodriguez akawa ndiye mchezaji wa kwanza kutambulishwa na kikosi cha Barcelona, ambapo inasemekana mchezaji huyo amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili akitokea kunako kikosi cha Real Betis kama mchezaji huru, ambapo mkataba huo una kipengele cha nyongeza mwaka mmoja endapo mchezaji huyo atafanya vizuri kunako kikosi cha Barcelona. Sasa tunaona namna gani Barcelona wameanza kufanya maboresho ya kikosi chao kuelekea kunako msimu ujao wa mashindano, ambapo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Ukizingatia msimu huu wamekwisha salimu amri, wamekwisha kuruhusu Real Madrid amekuwa bingwa wa ligi kuu nchini Hispania kwa maana ya La Liga, lakini pia wana malengo makubwa ya kufanya vizuri kunako michuano ya UEFA ambapo huko watashiriki msimu ujao. Maboresho haya ambayo wanayafanya ni maboresho kuelekea msimu ujao, msimu ambao tunaamini kikosi chao kitaleta ushindani mzuri kunako ligi kuu nchini Hispania pamoja na michuano mingine ambayo Barcelona watakuwa wakishiriki. Rodriguez ni mchezaji mmoja mzuri ambaye amefanya vizuri kunako kikosi cha Real Betis, lakini hakuweza kusaini mkataba ukizingatia alikwisha kuwa amepewa dili mapema na kikosi cha Barcelona, hivyo akaamua yeye moja kwa moja kuchukua dili la Barcelona na kuachana na kikosi cha Real Betis, na ameondoka huko kama mchezaji huru, na sasa huenda akatambulishwa na Barcelona na huenda akawa ndiye mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika dirisha kubwa la usajili pale nchini Hispania na katika kikosi cha Barcelona. Atabakia pale pale Hispania, lakini pia atabadili timu, atakwenda kunako kikosi cha Barcelona, ataondoka Real Betis, atakwenda kunako kikosi cha Barcelona. Hapo atatumikia katika mkataba wa miaka miwili, mkataba ambao utampatia chaguo la kuongeza mwaka mwingine mmoja endapo atafanya vizuri katika miaka ambayo amepewa. Akifanya vizuri, basi Barcelona watakuwa hawana hiana, itabidi tu wamuongezee mwaka mwingine, mwaka ambao itabidi autumikie tena katika kikosi hicho, na kama mambo yatakaa vizuri, ataendelea kufanya vizuri, basi atakuwepo ana muda mwingine mwingi wa kuendelea kuhudumu katika kikosi hicho katika kuipambania jezi na nembo ya Barcelona. Bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo. Lakini pale Instagram tufuate, tunatumia jina la Mbayu TV. Huko huwa tunaweka taarifa mbalimbali kama ambavyo tunafanya hapa. Ukitufuata kote utakuwa hujakosea kote. Sisi tunahakikisha kwamba tunakuhabarisha, tunakuelimisha, bila kusahau kukuburudisha mtazamaji wetu. Uwe na wakati mwema.